Yo, what's up everybody? Karibu tena katika I'm a Big Deal Podcast na leo niko na Ben Dreamer, ni photographer ambaye anapatikana hapa Mwanza na tutakuwa na maswali mawili matatu ya kumuuliza, so check it out. Mambo vipi bro?
Eh, bwana poa sasa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Okay, Ben Dreamer. Kabla tujaanza moja kwa moja kuuliza maswali ambayo yanahusiana na mlengo wa industry ya photography, ningetaka kuuliza kwa nini unajiita Dreamer?
Okay.
Yeah.
Kwanza kabisa nitaelezea historia ya kwa nini nilijiita Ben Dreamer.
Okay, yeah.
Mimi na brother yangu anaitwa Ibra. Of course amenizidi mwaka mmoja, ni brother yangu.
Yep.
Alikuwa anapenda kuandika kwenye Instagram yake pale kwenye bio.
Yeah.
Alikuwa anaandika anapenda kujitaga Dreamer, umeona?
Yeah.
So mi nikaangalia kile kitu nikakipenda sana.
Yes.
Kipindi nipo chuo nilikuwa nafanya mambo ya printing. So kila nilichokuwa na kiposti au nilikuwa ni kila post ambayo naiposti status nilikuwa naandikaga Dreamer. Umeona eh?
Yes.
Nafikiri kile kitu kiliclick kwenye akili za watu.
Okay.
Na kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Tamim. Umeona eh?
Yeah.
Baada ya mimi kuposti ile caption ya Dreamer, yule jamaa ndipo hapo alipoanzaga kuniita Dreamer.
Yeah.
Kila nilichokiposti, kila nilichokifanya, hata jina langu pia akaanza kuniita Dreamer. So nikaona ni kitu kizuri.
Yeah.
Facebook, mitandao yote ya kijamii nikabadilisha, nikatoa jina langu official, nikaanza kujiita Ben Dreamer. Hapo ndio jina langu Ben Dreamer lilipoanzia.
Okay. Oh, so jina lako halisi ni Bernardini Story.
Bernardine Story Ibrahim. Yeah.
Okay, sawa. Bernardini Story, na kama tunavyoelewa wewe ni photographer.
Ndio.
So nilikuwa na maswali nitaka nikuulize. Kwanza, jambo la kwanza ni kipi ambacho kimekuhamasisha wewe zaidi ukaingia katika hii industry ya photography?
Aha, okay.
Yeah.
Swali zuri sana, nitalijibu kidogo kwa historia nyuma yake.
Okay.
Yeah. Mimi nilipenda kazi ya photography kwa sababu before nilikuwa nafanya mambo ya printing kama nilivyokugusia before hapo.
Okay.
Na kuna ofisi moja ambayo niliendaga kufanya kazi kipindi cha nyuma, ilikuwa mwaka 2018, umeona eh?
Yeah.
So nilienda kwenye no 2019 nilienda kwenye ofisi na hiyo ofisi walikuwa wanajihusisha na mambo ya photography na videography kwa mshikaji mmoja anaitwa Venture, umeona eh?
Yeah. Okay. Okay. Yeah.
Akiwa na kijana wake Sam Kid, umeona eh?
Yeah.
So mimi kipindi nimeenda kufanya kazi pale mambo ya printing, nikaona kama kazi ya printing ni kazi moja ngumu sana kwa sababu inakufanya unachafuka, unamejaa rangi muda wote.
Yeah.
Lakini kazi anayoifanya jamaa ya picha ikawa akitoka tu akienda kufanya kazi mbili tatu anarudi na 30,000. Sasa kwa kipindi hicho unajua ilikuwa ni hela kubwa sana, na nikaona hii mbona ni business ambayo pia mimi naweza nikafanya nikajifunza tu na nikafanya.
Yeah. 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 Okay. Yeah.
So lakini nikaona kuifanyia kwa mazingira yale ambapo nilipokuwa nikaona sio sawa sana. So nikaamua kushifti kutoka kule na kuja Mwanza.
Yeah.
Lakini aliyeni inspire zaidi ni mshikaji mmoja anaitwa Sam Kid. Yeah.
Okay. Okay. Katika swala la industry ya photography, najua umekuwa katika industry ndani, nadhani nikikadiria ni kama miaka 6 7 hivi mpaka sasa hivi.
Hapana, haijafika.
Haijafika eh?
Haijafika. Kuanzia tuseme rasmi nimeanza 2020.
2020. Au kwa hiyo ni kama miaka 4.
2020 ya. Miaka 4.
Miaka 4 ni mingi sana.
Ni mingi ya sure kabisa.
Ni miaka mingi sana katika photography, naelewa. Na nitaka nijue katika hii miaka 4 ya photography ambayo umekuwepo, ni changamoto zipi ambazo unahisi au challenge ambazo umezipitia katika industry ya photography?
Changamoto ni nyingi sana of course. Na kila mtu aga anasema kulingana na field ambayo yupo.
Yeah.
Umeona eh? Kila kazi ina changamoto zake. Hamna kazi ambayo haina changamoto.
Okay.
Lakini nikizungumzia changamoto ambazo zipo kwenye upande wetu wa photography na videography kwa ujumla, changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi sana kwa sababu pia ni kazi ambayo kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa inadharaulika. Umeona?
Yeah, kweli.
Ilikuwa inaonekana wewe ni photographer ni kama vile tayari umeshindwa maisha. Kwa miaka hiyo, lakini tofauti na sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kidogo mtu ambaye anafanya kazi ya photography kabisa ni mtu ambaye anaonekana ni kazi rasmi.
Yeah, kweli.
Ni tofauti na miaka ya nyuma kidogo ilikuwa ni changamoto na nilikuwaga nakutanaga na swali na maswali, mtu anakuambia siku hizi unafanya, siku hizi naona kumbe unapiga piga picha.
Okay. Yeah.
Ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinajulikana kama vile sio kazi official.
Yeah. Yeah, kweli.
Kwa sababu mtu hata kabla kuona umekaa ofisini na vitu kama hivyo, au unauza labda duka la nguo, ni kitu ambacho, lakini kamera mtu anaona kama vile ni kitu cha kawaida.
Okay.
Umeona?
Kawaida sana. Yeah.
Lakini ukiangalia uwekezaji ambao unafanyika kwenye production ni mkubwa.
Ni mkubwa, yeah.
Ukipiga kamera, ukuta kamera inacheza milioni 2, milioni 1.500, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni gharama. Na changamoto nyingine tukiachana hiyo ya kudharaulika kwenye kazi ya photography, nyingine ni changamoto ambazo tu ni za kawaida kawaida za kibinadamu.
Yeah.
Umeona? Pia ni riski. Umeona, ni kazi ambayo ina riski kwa sababu unaitwa sehemu yoyote.
Na risk.
Na unaenda. Sisi tunaaminiki kwamba ukipigiwa simu ukaenda sehemu fulani, unaamini mtu ambaye unaenda kukutana naye ni salama. Umeona? So unaenda tu umeamini, pengine labda unaweza ukafika sehemu unaenda kufanya kazi, kumbe sio sehemu salama. Au unakutana na mazingira ambayo sio salama wewe kwa kuyaona, lakini kumbe mtu ambaye unakutana naye ni mtu salama. So kuna kuwaga kuna ile hofu kama hiyo ambayo inakufanya kazi kidogo ione ni changamoto. Na changamoto nyingine nafikiri ni vitu kama vifaa. Tunafanya kazi kidogo katika mazingira magumu na mteja mara nyingi waga na expect kazi yake itoke vizuri.
Itoke vizuri, yeah.
Lakini kumbe ili kazi itoke vizuri pia inahitaji pia yeye mwenyewe akulipe vizuri ili kazi yake pia itoke vizuri.
Itoke vizuri, yeah.
Yeah.
Okay, nitaka nikuulize ni tukio gani ambalo haujawahi kulisahau mpaka leo la photography? Ni tukio lipi ambalo umewahi kulifanya, labda ulienda kupiga picha sehemu au kuchukua videos? Ni tukio lipi ambalo mpaka leo yani halija kutoka kwenye akili yako? Kama unaweza kushare na sisi.
Nafikiri tukio naweza nikaweka pia ni kama changamoto. Ya, kuna kitu kimoja kilichowahi kutokeaga, ilikuwaga kipindi kile cha corona. Umeona? Ilikuwa kipindi kile cha corona kuna jamaa mmoja alinipigia simu. Akaniambia, "Hello." Yeah, sema sasa mimi unajua mtu akinipigia simu kama ni namba ngeni, atakapopiga tu mara ya kwanza, mara nyingi waga tunapenda kuwachangamkia wateja, umeona eh? Kwa sababu customer care of course lazima uwe hivyo. So kuna jamaa mmoja alinipigia simu akaniambia kwamba kuna kazi. Nilikuwa mitaa Capri Point, akaniambia kuna kazi mitaa Nata, ilikuwa ni kwamba ni harusi ya Kiislamu, ni kazi ya chap chap tu. Naenda napiga picha haraka haraka namaliza naondoka. Bana, mimi baada ya kumaliza kupiga picha nipo Capri Point, nakumbuka yule jamaa aliniambia tukutane Nata. Umeona? Nimekutana Nata na yule jamaa, sikukutana naye yeye kama yeye. Ila aliniambia tu direct kuna Costa hapa mbele, njoo upande uingie, alafu tuende kazini. Sasa mimi sikujua, sikufuatilia, umeona? So nimetoka moja kwa moja Capri Point na pikipiki zzz, pap, mpaka Nata. Mimi bana bila hata kufikiria ndugu yangu, nimefika nimeingia kwenye gari moja kwa moja, alafu ni Costa. Umeona? Kuingia kwenye Costa nakutana na watu wako wanne kwenye gari. Umeona? Sasa nilipoingia tu tayari nilisikia kabisa kuna kitu hakiko sawa kwenye moyo wangu. Umeona? Nimeingia kwenye gari mule, kumbe yule mtu bana alikuwa ni askari. Walikuwa kuna mtu wao anamtafuta, siwezi kuzungumzia sana hayo mambo kwa sababu ni mambo ya kiusalama. Lakini yule mtu nishawahi kumbe kufanya naye kazi. Na yule mtu tulikuwa tunawasiliana naye, lakini sio kama nilikuwa nawasiliana naye, alikuwa niuliza labda ya mambo ya picha na vitu kama hivyo. Lakini of course ni changamoto kama hizo ambazo pia tunakutana nazo, au ni kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu, kwa sababu just imagine kama wale watu wangekuwa ni wabaya, wangeweza kufanya kitu chochote.
Yeah, kweli kweli.
Kwa hiyo changamoto kama hizo pia zipo na ndio kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye photography.
Sawa sawa. Swali nyingine katika photography ni vipi ambavyo huwa mnaamiliana na wateja katika swala la bei na kufanya budget katika pricing?
Unajua kwenye issue ya budgeting, of course, I mean nikisema kubargain kati ya wewe na mteja huwa ni kitu cha kuwa makini sana, kwa sababu unapo bargain na mteja mara nyingi usipokuwa makini unaweza ukamtajia bei kubwa kulingana na event yake anayoifanya au kitu ambacho anataka umfanyie kazi, au unaweza ukataja bei ya chini sana ambayo pia na wewe mwenyewe itakubana na itakuumiza. Kwa kitu cha kuzingatia kwenye kufanya bargaining kati ya wewe na mteja, mara nyingi sana jitahidi sana umuulize maswali details zote ambazo anataka ziwe kwenye kazi yake, bila kuogopa kwamba utampoteza au unaonekana una maswali mengi sana, kwa sababu ni vizuri zaidi ujue details za kazi ambayo unaenda kuifanya, muda, inafanyikia wapi, lakini pia anahitaji vitu gani kwenye kazi ambayo unaenda kumfanyia. Then sasa baada ya hapo ndio unaweza ukanegotiate naye swala la bei. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua details za kazi kabla ya kwenda kufanya kazi.
Okay, sawa. Na nasikia sana mafotografa wengi ni waongo sana. Hii ina ukweli gani katika hili?
Uongo, nikizungumzia kwenye swala la uongo, kiukweli kwenye production huwa sio uongo exactly, lakini mara nyingi sisi kama photographers au photographers wengi wanakuaga wanatoaga majibu ambayo, au mtu tu wa production yoyote huwa anatoa majibu pengine kuyatimiza, yani kwa kuiangalia kazi unaweza ukahisi kama vile ni nyepesi kwa sababu tu umeelezewa hivi na hivi na hivi, unamwambia mteja kazi yako utaipata muda huu. Kumbe hapana. Unapoenda kufanya kazi, kumbuka wewe unafanya kazi kwa akili yako, umeona eh? Lakini pia kompyuta nayo inahitaji kuprocess vitu ili kufanyaje, kuitoa kazi mpaka iwe kazi, umeona eh?
Watu wengi waga wagundui kwamba wanaonaga labda kazi ukishaitoa labda picha, labda unawekaga tu nafanya hivi tayari kazi imefanyika. Kumbe hapana, umeona eh? Kuna process nyingi sana. Kwa mfano kwenye editing ya picha unakuta labda una edit dakika 45, umeona eh? Na unajua kadi mtu anavyozidi kuwa wazi, kama ni mwanamke labda nguo zake anavyovaa za wazi sana, it means ni kwamba pia hata muda wa kuedit unaongezeka, kwa sababu itabidi upitishe brush sehemu nyingi za mwili, umeona eh?
Okay, so do you wanna tell me kumbe inaweza ikachukua mpaka dakika 45 kuedit picha moja ya mteja?
Yeah, of course.
Okay.
Inategemea picha ni aina gani, umeona eh? Na pia kwenye upande wa video, umeona eh? Unajua unapoedit video kuna vitu vingi sana ambavyo waga unaviweka kwenye, unaviapply kwenye video ili video itoke nzuri, umeona eh? Kuna vitu kama graphics, kuna vitu kama noise reduction, ni vitu ambavyo mteja hawezi kuelewa, umeona eh? Lakini mtu wa production mwingine ukimwambia nimefanya kitu hiki na hiki, au ukimwambia tu changamoto ambazo unazipitia, mtu ambaye anafanya kazi kama yako, mtu mwingine ataelewa. Lakini kwa mteja ni ngumu sana kuelewa maelezo unayompa, kwa sababu unapofanya kazi, kwa mfano umemaliza kuedit video, kuna vitu kama kurender, umeona eh? Na PC huwa inategemea na speed ya PC, umeona eh? Kama ukiwa na PC ambayo ina uwezo wa kawaida, unaweza kukwambia kurender labda harusi, labda tuseme kwa mfano kwa kazi ya harusi, labda harusi labda na saa 1.5, au kama umeitaka kuifanya iwe ni part moja tu, utafanya labda iwe na masaa 3 labda na nusu na vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
Kurender kazi tuseme ya harusi labda ya masaa 3, usipokuwa makini ukiwa na PC ya kawaida kawaida inaweza ikarender mpaka masaa 10. Umeona eh?
Masaa 10.
Masaa 10, masaa 7, inategemea na speed.
Okay.
Lakini pia kwenye kuexport vile vile, umerender umeweza umeexport, inakuomba labda masaa 10.
Oh.
Umeona eh?
Yeah.
Na umeme ukikatika inaanza upya. Ni bora kurender. Ukiwa unarender unaweza ka save au inaweza kujisave kila baada ya dakika 15. Umeona? Inategemea na wewe mwenyewe umeseti vipi.
Okay, yeah. Yeah.
Lakini unapokuwa una export, just imagine labda imebakia sekunde 5 ili video imeweza kuexport iwe imejisave.
Yeah.
Umeme unakatika.
Okay.
Unatakiwa uanze upya. Hamna pale maigizo, ndio uanze upya. Sijui kwa nini watu waliotengeneza hiyo software hajawahi kugundua hicho kitu au hajawahi kukifanyia hicho kitu, kwa nini inakuwa hivyo.
Yes, sir.
Na pengine labda mbeleni huko wanaweza kufanya mabadiliko kidogo, ikawa rahisi kwa watu ambao wanafanya kazi ya mambo ya production, umeona eh?
Okay. Okay, yes, sir.
Lakini changamoto kama hizo of course zipo, ndio maana mtu mwisho siku unaonekana muongo.
No, okay.
Unafanya kazi lakini pia kifaa kinafanya kazi.
Okay, na okay, sawa. Na mafotografa mnasifika sana kwa kupendwa sana na wanawake.
Yeah.
Hili lina uhalisia upi? Maana nina experience kidogo na hiki kitu. Kwa hiyo unaweza kuniambia kwa upande wako wewe unalielezea vipi hili swala?
Unajua of course kila mmoja waga na mawazo yake kuhusiana na kitu fulani, umeona eh?
Yeah.
Siwezi kusema kwamba moja kwa moja kwamba photographer anapenda na mwanamke kirahisi, hiyo kitu haipo, umeona eh?
Yeah.
Kila kazi of course kitu ambacho kinakufanya wanawake wawe attracted kwako ni wewe upo committed gani na mambo yako, umeona eh?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwenye kila business, kwenye kila unachokifanya, kuwa tu committed kwenye kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Haimaanishi kwamba ukifanya kazi ya aina fulani ndio utapata wanawake au ukifanya kazi ya aina fulani utapata vitu fulani. Hapana, hamna favor duniani.
Okay, sawa.
Wewe pambania tu mambo yako, tafuta maisha katika level yako, basi hayo mambo mengine yanakuja baadaye. Umeona eh?
Sawa sawa.
Yeah.
Na swali jingine ambalo ni muhimu sana pia. Kwa nini industry ya photography haina mabinti, haina wanawake kulinganisha na industry nyingine kama mziki nini nini? Kwa nini katika photography wanawake ni wachache sana? Ukiangalia katika 100% unaweza kukuta wanawake ni 3% tu. Ni kwa nini? Kwa sababu photography ni ngumu sana au kuna sababu ambazo zinafanya au ni kazi ya wanaume tu?
Hapana. Nafikiri katika kazi ambayo ni nyepesi ambayo mwanamke anaweza kaifanya ni photography. Umeona eh?
Kweli?
Ni kazi ambayo sio kazi, ni kazi lakini of course mwanamke pia anaweza kaaminika sana kwenye biashara kama hii.
Okay. Yeah. Yeah.
Umeona? Just imagine ukutane na mwanamke ambaye yupo ni smart, amejipanga, ana vifaa, anajua, ana uwezo kuzungumza na watu vizuri, afanye photography.
Yeah.
Wewe kama mtoto wa kiume kushindana na mwanamke ambaye yuko committed kwenye kazi ya photography, videography, it's too complicated. Lazima anaweza kukushinda kwa angle fulani hivi.
Yeah, really.
Kwa sababu ana advantage ya kufanya kazi na wamama, Na wamama ni watu ambao wana event karibia kila siku.
Yeah, kweli.
Just imagine ameaminika kwa watu kama ni wamama na nini. Unajua mwanamke anapofanya kitu, mwanaume au mwanamke mwenzio wote wanakuja kusupport.
Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Mwanaume kumsupport mwanamke kwenye kitu anachokifanya ni rahisi sana.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo mimi nafikiri kama kweli akitokea mabinti, naona sasa hivi kidogo ni tofauti. Sasa mabinti pia wapo kwenye hii kazi. Umeona eh?
Yeah.
Japo wengi wanakuwaga chini ya watu.
Yep.
Huwezi kukuta amesimama yeye kama yeye. Lakini nchi za nje, mataifa yaliyoendelea, wapo pia photographers ambao ni wa kike.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tu ni huku, ni baada ya muda fulani mambo yatabadilika, yata change na watakuwepo.
Hata baadaye. Okay. Okay.
Nafikiri itakuja soon.
Na swali jingine, ni kazi gani ambazo uliwahi kufanya zikakupa mafanikio zaidi katika photography?
Of course ni kazi nyingi. Nashinda kuelezea kwamba ni pointi ni ipi, lakini ni kazi nyingi. Unajua mara nyingi kazi ambazo zinakupa kazi yani of course kuna watu ambao unaweza ukawachukulia poa kabisa ukikutana nao hivi. Kwa kuwaona labda muonekano wao na nini, unaweza kumuona ni mtu wa kawaida, lakini kumbe ndio mwenye kazi kubwa au ndio mwenye connection kubwa mpaka ukashangaa.
Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Mimi kuna watu ambao nimekutana nao, of course ukiwaangalia hivi ni watu wa kawaida kabisa, lakini ni watu ambao nimefanya nao kazi nyingi sana mpaka sasa hivi hapa nilipofikia.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo ni kitu tu ambacho sometimes inatokea, na siwezi kusema kwamba ni kazi gani ambayo imenipa mafanikio exactly, lakini ni kazi nyingi ambazo zimenipa mafanikio na pengine mwanzoni nilichukulia kawaida.
Okay.
Umeona, lakini mwisho wa siku zikaja kunipa mafanikio.
Sawa.
Yeah.
Na wewe kama photographer, kuna vijana ambao wanatamani pia na wanatamani sana kuingia katika hii industry ya photography. Wewe kama kwa experience yako ambayo ulionayo, unawashauri nini vijana hawa ambao wanahitaji kuingia katika swala zima la photography?
Kwa kijana ambaye sasa hivi pengine labda ndio amemaliza shule na miaka 18, 19, miaka 20, 21, 22. Of course sometimes waga ni ngumu sana kujua unatakiwa ufanye nini. Umeona eh?
Okay, yeah.
Na unapokuwa umemaliza shule huwa unataka kujaribu kufanya kila kitu ambacho unakiona kipo mbele yako. Nakutanaga na vijana of course kama hao ambao wananitafutaga sometimes, wananiambia bro, tunataka kufanya kitu kama unachokifanya wewe, au pengine labda niwe mtu wako wa pembeni niweze kujifunza kazi yako. Of course ni changamoto sana kwa sasa hivi kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi ya production kama hana mtaji. Umeona?
Yeah, kweli.
Kama hana mtaji. Ni tofauti na kipindi cha nyuma sisi tulivyoanzaga. Unaweza kwenda kwa mtu ukakodi kamera ukawa unatumia kwa siku, then unamlipa labda 5,000, elfu ngapi.
Yeah. Yeah.
Umeona? Lakini sasa hivi kidogo ni changamoto kwa sababu hata kama unakodi kamera unaenda kukaa wapi ili uingize hela hiyo.
Okay. Yeah.
Umeona, ni tofauti kidogo na kipindi cha nyuma sisi tulivyokuwa. Unaweza ukatoka ukachukua kamera ya mtu kaenda kukaa mitaa ya Kamanga pale. Lazima tu kwa siku utaingiza hela yako mbili tatu.
Yeah.
Na hiyo ndio inakufanya unapata experience. Umeona, kwa sababu unakuwa katika mazingira ya kazi na unakutana na photographers wenzio ambao ni vijana wenzio, kwa kuna vitu mnakuwa mna share ideas, editings, ideas na vitu kama hivyo.
Yep.
Lakini sasa hivi kidogo ni changamoto.
Yeah.
Nafikiri kijana sasa ambaye anataka kuingia kwenye production ni kwamba tu atafute mtu ambaye tayari ameshafika level fulani, awe chini yake, ajifunze, atafute experience ya kuzungumza na wateja, customer care na vitu kama hivyo, itamsaidia sana kumjenga kwenye issue nzima ya production au mambo ya picha na vitu kama hivyo.
Okay.
Nafikiri itamsaidia. Ni changamoto kweli kwa sasa hivi, lakini tujifunze pia kupitia watu ambao wameshatutangulia. Kwa hiyo wafanye tu kile kitu ambacho anakiamini, pia kama anaweza kuwekeza kwenye production awekeze, matokeo atayapata ndani ya muda mfupi.
Okay. Okay, sawa sawa. Ben Dreamer, una ndoto zozote au una plani gani katika hii industry yako ya photography au career yako ambayo ulionao sasa hivi?
Ndio. Of course nina plani nyingi, nina plani nyingi sana ambazo sometimes kuzizungumzia ni kama ni changamoto, unaweza usizifikie kwa sababu mi huwa natamani sana, napenda sana mambo ya documentaries.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Kutengeneza documentaries, kuzungumzia maisha ya watu, experience, vitu vimeanza mpaka vimekuwa tofauti na vilivyokuwa before.
Yeah.
Of course ni vitu ambavyo huwaga napenda sana kushoot mambo ya documentaries, kutengeneza story na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye maisha yangu au game yangu ya production, napendaga sana kufanya hata vitu hichi ambacho tunakifanya kama sasa hivi mambo ya podcasting.
Okay.
Ni ndoto yangu ambayo huwaga natamani sana siku fulani nije nifikie niwe mtu fulani. Kwa hiyo najiona mbali, nashindwa kuexplain, lakini najua ndani ya miezi, ndani ya miaka labda miaka mitatu minne mbele Kuna level lazima nitakuwa nimeshaifikia. Kwa hiyo namuomba Mungu anisaidie katika hilo na lazima nitafikia ndoto zangu.
Okay. Oh, jamani, leo tuko na Ben Dreamer hapa na ningependa kabla hatujafunga kipindi aoneshe social media zake, anapatikana wapi, kama ni Instagram ni nini na kadhalika.
Of course mitandao yangu ya kijamii, kwa Instagram utanipata kwa Ben Dreamer. Hiyo ni akaunti yangu ambayo inahusika na mambo ya picha tu, picha za harusi, za send off, picha za birthday. Utanipata kwa jina la Ben Dreamer. Lakini kuna akaunti nyingine ambayo ipo pia Instagram inatumika kwa mambo ya matangazo sana. Utanipata kwa official Ben Dreamer. Hiyo ni mambo ya matangazo, mambo ya mataasisi, matangazo ya mataasisi na maduka ya watu na vitu kama hivyo. Lakini pia ninapatikana TikTok. TikTok nitafute kwa jina la Ben Dreamer. Utanipata, akaunti yangu utaiona, utaona kazi zangu nazozifanya za matangazo, mambo ya magari, mambo ya ushauri pia. Lakini pia watu ambao nafanya nao kazi, ambao nishafanya nao kazi ni kama ambao nafanya nao kazi na nishafanya nao kazi tayari ni watu kama Sham Motors, nishafanya kazi na IMA Group Limited, ninafanya kazi na BFS Microfinance, nafanya kazi na taasisi nyingi ambazo zinajihusisha na mambo ya biashara na huduma na vitu kama hivyo. Of course unaweza kunipata kwenye mitandao yangu ya kijamii ya hiyo. Kwa hiyo unifollow pia, usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube ambayo inaenda pia kwa jina la Ben Dreamer. Asanteni sana.
Okay, na hii ilikuwa ni I'm a Big Deal. Tukutane katika kipindi kingine. Ciao.
Imekaa sana.